Takriban waandamanaji 20 wamefikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya uharibifu wa mali wakati wa maandamano yaliyoshuhudiwa wiki iliyopita. Haya yanajiri huku idara ya upelelezi ikiwaomba Wakenya kuwasaidia kuwanasa washukiwa wengine ambao walivunja sheria wakati wa maandamano hayo. Mashirika ya kijamii nayo yameendelea kuwashutumu maafisa wa polisi kwa mauaji ya waandamanaji. Kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Respondent number 15 be admitted to bail.
Katika mahakama ya Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, watu 15 wanaoshukiwa kuharibu mali na kuteketeza ofisi za serikali ya kaunti ya Uasin Gishu wakifikishwa mbele ya hakimu mkuu Dennis Mikoyan. Washukiwa hao waliokamatwa tarehe 26 Juni baada ya vurugu zilizosababisha uharibifu wa mali wakikana mashtaka hayo.
If they are released, we cannot guarantee their safety. The reason why we are praying for 21 days is so that things can also cool down.
The respondents before you are people who were arrested while they were peacefully demonstrating.
Uamuzi wa kesi hiyo utatolewa tarehe 4 Julai. Na huko Kiambu, washukiwa wengine walikuwa kizimbani mahakamani wakipinga mashtaka yayo hayo ya uharibifu wa mali ya umma. Wawili hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuteketeza afisi za CDF na magari ya serikali na ya kibinafsi mjini Kiambu wakati wa rabsha za maandamano.
Hearing on 1st of October, court number 2. Mention on 11th of July for the pretrial conference.
Haya yanajiri huku maafisa wa DCI wakisambaza video kadhaa za CCTV zinazoonyesha uvamizi na uporaji wa mali ya umma katika maandamano ya wiki iliyopita. Kupitia mtandao wao wa X, DCI imechapisha video hii ya vijana kadhaa wanaovunja duka moja katika barabara ya Ronald Ngala jijini Nairobi mnamo tarehe 25 Juni. Maafisa hao wakiwaomba Wakenya kuwasaidia kuwanasa waliokwepa mkono wa sheria. Aidha, mashirika ya kijamii yamewataka maafisa wa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi, wakikashifu yale wanasema ni mauaji kiholela ya waandamanaji.
It is decisive executive action, not a state-led national conversation, that will restore this generation's faith in the Kenyan state. It will bring back confidence in our constitution and governance institutions. It will create a nation that is united and driven by our constitutional values.
The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflaged, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates.
Emmanuel To, runinga ya Citizen, Nairobi.